Siku mbili tu baada ya mahakama ya kiraia nchini Uganda kumfungulia mashtaka kiongozi wa upinzani Dr. Kizza Besigye kwa tuhuma za uhaini, makundi ya wanaharakati kutoka Kenya na Uganda wakiongozwa na chama cha mawakili nchini LSK na muungano wa madaktari KMPDU wameandaa maandamano wakielekea katika bunge la kitaifa na jumba la ubalozi wa Uganda jijini Nairobi, wakitaka kiongozi huyo wa upinzani katika taifa la Uganda kuachiliwa mara moja.
That even after the 31st January Supreme Court ruling that trying civilians in military court is unconstitutional, authorities in Uganda failed to immediately release Kizza Besigye, Hajj Obeid Lutale, and lawyer Kizza Besigye, Eron Kiiza, a lawyer for the accused who was on 7th January 2025 charged and convicted by military court for contempt of court, which is an infringement on the rights to personal liberty and fair trial under Uganda's constitutional and international human rights law.
Tarehe 21 mwezi Februari, Besigye alifikishwa katika mahakama ya kiraia kushtakiwa kwa kosa la uhaini, wanaharakati hawa wakisema kuwa mikakati iliyochukuliwa kumfikisha Besigye mahakamani ilikiuka sheria na kuendelea kufikishwa kotini kwa mikakati hii kunapaswa kuchukuliwa hatua za kisheria.
That the transfer of Kizza Besigye and Hajj Obeid Lutale to civilian courts is a continuation of a process begun through abduction and rendition, which are unlawful under international law. And as such, any trial that follows this illegal transfer amounts to a continuation of an unlawful process.
Wamedokeza kuwa afya ya kiongozi huyo imeendelea kudhoofika tangu alipokuwa gerezani, kwani alikuwa amesusia kula, ila sasa alitangaza kusitisha hatua hiyo.
That Kizza Besigye's health has seriously deteriorated after more than a week on hunger strike to protest his detention. On 21st February 2025, Kizza Besigye announced to his legal team that he had officially ended the hunger strike because his case had then been moved to a competent civilian court.
Aidha, wanaharakati hao wamewasilisha ombi mahakamani na katika bunge la kitaifa wakitaka asasi za kiusalama kuwajibikia swala la utekaji nyara humo nchini, huku wakitaka wabunge kuunga mkono ombi la kuachiliwa kwa Besigye.
That abductions and renditions have been committed in Kenya, potentially constituting crimes under international law, and should be promptly, thoroughly, impartially and transparently investigated, and those suspected of responsibility prosecuted. Yes. Number two, urgently summon the national security organs to appear before it for purposes of explaining justice and accountability measures and other measures that have been taken to promptly, thoroughly, impartially, and transparently investigate the reported case of abduction and rendition of Kizza Besigye and Hajj Obeid Lutale.
Mary Kyalo, Undugu TV.